Kwenye mitandao ya kijamii mengi yanaendelea, lakini sasa hivi kupitia On Trending ya SamMisago TV na kusogezea hili sakata la Juma Lokole pamoja na mzazi mwenza wa Diamond Platnumz anafahamika kama Tanasha Donna. Leo imesambaa interview moja ambayo alikuwa akifanya Juma Lokole na Bona TV, na interview hiyo ilikuwa ikizungumza kuhusiana na maisha ya Tanasha na Diamond Platnumz, ambapo Juma Lokole alikuwa akitoa ufafanuzi kuhusiana na kwa nini Tanasha ameachwa na Diamond Platnumz. Interview hiyo hapo Juma Lokole amesema kwamba Tanasha alikuwa analeta uslay queen mwingi, lakini pia alikuwa ni mvivu kitandani kwenye masuala ya kitanda. Tena kwa Diamond Platnumz amekuwa ni mvivu sana. So hayo sio maneno yangu, ni maneno ya Juma Lokole alipokuwa akifanyiwa interview hiyo hapo. Tanasha ameona so kweli nimnyamazie huyu mshikaji kweli? Hapana, nitaonekana vipi, itaonekanaje? Ametumia ukurasa wake wa Instagram kuweza kumjibu Juma Lokole mara baada ya kusema kwamba yeye ni ana uslay queen mwingi pamoja na kuwa ni mvivu kitandani. Ujumbe ambao amepost Tanasha kupitia Insta story yake unasema hivi: "Lazy, but why don't you try me to confirm if this is true? How many seconds will you last though?" Anamuuliza Juma Lokole kwamba anasema yeye ni mvivu lakini hajawahi kumjaribu, so atajuaje kwamba yeye ni mvivu? "Oh wait, I forgot you don't do women, so I guess you will never know." So alitupa tena kijembe hapa kwa Juma Lokole kwamba sio mtu wa kujihusisha na mapenzi na wanawake kwa mujibu wa Tanasha hapa. Alikuwa anamaanisha nini? You don't do women. Okay, but hey, you know what they say, empty vessels make the loudest noises. So huo ulikuwa ni ujumbe wa Tanasha kwenda kwa Juma Lokole akiwa anamjibu mara baada ya interview ya Juma Lokole kwenda viral, akizungumza kuhusiana na Tanasha kuwa mvivu kitandani na kuleta uslay queen. Nini maoni yako kwenye bato hili hapa ambalo linaendelea baina ya Tanasha Donna na Juma Lokole? Niachie hapo chini kwenye uwanja wa comment. Nitaendelea kufuatilia kwa ukaribu zaidi na namba za Juma Lokole ninazo, nitampigia. Endelea kutufuatilia kwa kusubscribe YouTube channel yetu na kutana notification ili uwe kwanza kupata habari zetu kila ambapo tunakuwekea. Hii ni On Trending.